Naitwa Joseph Asamba. Mimi natoka Kakamega County, Ikolomani constituency. Mbunge wangu anaitwa Bernard Shinali. Mtu ameuliza kwamba mbunge mgani anafanya kazi vizuri. Kwa sababu mimi natoka Ikolomani, nimeona kazi ambayo inaendelea Ikolomani, naweza kusema ya kwamba mbunge wangu wa Ikolomani is the best performing member of parliament in Western Kenya and also in Kenya. Ukiangalia kazi yenye huyu mbunge anafanya ni kazi kubwa sana. Amejenga story classrooms in each and every primary school within Ikolomani constituency. Huyu tena mbunge ameweza kuhakikisha ya kwamba barabara zinawekwa lami. The same same member of parliament amehakikisha kwamba hospitali ambazo ziko Kakamega South sub county ziko na madawa, they are well equipped with the medical experts, with enough drugs and all other services that are required by patients. Mr. Speaker, jambo la pili, kuna watu wanakuja hapa wanajiita vijana na ni wazee na wana mislead umma. Mr. Speaker, nataka kunena na IEBC. Wanauliza ya kwamba ni kwa sababu gani watu hawajiregister kama wapiga kura. Number one, watu wanangoja mass registration ya mwisho next year because wanasiasa ambao tuko nao saa hii huwa wananunua wapiga kura. So mtu anaona akijiregister saa hii atajiwaste. Wanangojea ile last mass voter registration ndio wakuwe wanakuwa transferred from one point to another, wakaenda kuregister wakilipwa pesa. The problem is not about identity cards. The problem is about the politicians we have in Kenya who want to buy voters from one region to another. So these Kenyans are fond of being bought. Wanangoja. Utakuwa unakaa Embakasi East ukifikiria watu ni wako, kumbe hao watu wamebebwa, wameenda kuregister Embakasi West, wamelipwa pesa. So hiyo ndio wakati watu wanangoja. And then also registration, watu wanangojanga ile dakika ya mwisho ndio waende wengi. So the target might remain constant, but the process or the way these people are going to register is going to be very much different. Nikiingia kwa mambo ya ODM, wanasema ya kwamba Joho anataka kuwa party leader, Oburu Oginga ni party leader na Orengo anataka. Hii ODM wamesema ya kwamba wanataka uongozi ya vijana. Na mimi kwa sababu watu wakililia kitu wapatie. Oburu Oginga ni saa hii mzee, mimi naweza kumadvise kwamba badala ya kung'ang'ana na hawa vijana, siku moja resign. Orengo sio kijana. Orengo toka kwa hiyo race ambayo unaingia. Orengo bado na Oburu ni rika moja tu. Waende wakae chini. Waachie Ali Hassan Joho apange hii ODM na vijana wengine, wakina Orengo, wakina Oburu Oginga, wakina Anyang' Nyong'o, watengeneze kitu inaitwa Party Council of Elders. Wakuwe wana advise hawa vijana, wanawapatia backup na advice so that ODM itakuwa inaongozwa na makundi mawili, kundi la wazee kama Council of Elders na kundi la vijana kama party leaders. Watakuwa wanaleta masuala ya chama, lakini under the advice of this old generation because they also have experience. Ukiangalia some of the founders of ODM, the first secretary general of ODM alikuwa Professor Anyang' Nyong'o and he is still the legal party secretary general. Elected. Therefore, if we want ODM iende mbali, chukua uongozi nyinyi wazee, kwa sababu vijana wamelilia sana, wanataka hiyo uongozi, wapatieni, alafu nyinyi wazee mjikute pale kama Council of Elders. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka kuzungumza kwa mambo ya Raphael Tuju. Raphael Tuju alikuwa a hired machinery ya kuslow down the politics of Raila Odinga in Nyanza in the year 2015.
But ni mtoto yetu
Wakati alikuwa hired, alilipwa pesa na Uhuru Kenyatta, pesa ambazo ilikuwa kwamba wakampatia nafasi kuwa Secretary General wa Jubilee.
na nani alitusaidia Raila.
Wakamukona.
Sanyanyasa
Raphael Tuju was cornered by Uhuru Muigai Kenyatta. Saa hii alienda kupewa shamba na 900 billion.
kitu Jaluo imekula inapotea.
Hizi 900 billion zilitoka East Africa Development Bank, bank ambayo iko controlled by Treasury Cabinet Secretaries across East Africa. Nani alikuwa anasaini hiyo pesa? The Cabinet Secretary for Treasury in Kenya under Uhuru Muigai Kenyatta. Wakapea Raphael Tuju 900 million, wakamkona 300 million. Akapewa shamba ya Karen. Akapewa shamba.
Saa hii tu.
Tulia. Tulia.
Koro tiang' unyanyasa wani wale.
Ile kitu nataka watu wajiulize, hiyo shamba ya Karen 27 acres Raphael Tuju alinunua kwa nani? I am warning our people from Nyanza and Western Kenya. Don't be cornered by these people from Central Kenya. Namalizia. Don't be cornered by these people, Mr. Speaker, just 1 minute. When these people are, they will corner you, they will misuse you, but at the end of the day, they will put you out. Thank you.
Hakuna.